Ni zoezi la ukaguzi wa maduka ya pembejeo katika wilaya hii ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, zoezi ambalo linafanywa na maafisa kutoka taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu hapa nchini TOSCI. Maafisa hawa wamekagua takribani maduka 36 ya pembejeo za kilimo katika wilaya hii ya Bariadi, ambapo katika ukaguzi huo baadhi ya maduka yamebainika kuuza mbegu hasa za mboga mboga ambazo hazina nembo ya TOSCI. Wamiliki wa maduka hayo wamepewa muda wa wiki 2 kuhakikisha mbegu hizo zinaondolewa katika maduka yao kisha kuzirudisha katika makampuni ambayo yanatengeneza mbegu hizo.
Baadhi ya mbegu kwa sababu mbegu za mboga mboga mwanzoni zilikuwa hazina lebo ya TOSCI, ila kuanzia Januari tuliweza kuingiza na zenyewe ziweze kubandikwa nembo ya TOSCI. Kwa hiyo tumekuta mbegu chache kwenye maduka kama mawili hazina hizo lebo, lakini mbegu hizo tumezifungia na tumewaagiza tutayaandikia makampuni yazichukue yazifanyie vipimo vya ubora maabara upya. Zitakapofaulu wataomba lebo, zitabandikwa, zitaendelea kuwa sokoni. Lakini zikifeli ubora wake, manake zitaondolewa sokoni na zitatekezwa. Tumewapa tu wiki 2 kwamba mbegu hizi ziwe tayari zimeshapimwa ubora wake na kama zimetafaulu zibandikwe lebo.
Sisi kama TOSCI tunatoa wito kwa wauzaji kuhakikisha wanazingatia utaratibu kuuza mbegu zilizothibitishwa ubora, kwa maana zenye lebo. Lakini pamoja na hiyo, nao ni wajumbe wa kutoa elimu kwa wakulima. Mkulima anapokuja ampe elimu kama tulivyompa yeye, amuelimishe namna gani anaweza akahakiki mbegu yake kama ina ubora uliothibitishwa. Pamoja na kuangalia lebo, lakini kuna namba pale ya kukwangua ambayo anaweza akaingiza kwenye simu yake na akapata majibu kwamba mbegu hiyo imethibitishwa au haijathibitishwa.
Uelewa wa wakulima naweza nikasema kwamba bado haijaeleweka vizuri sana, niseme labda 50 kwa 50. Kuna baadhi ya wakulima wanaelewa maana ya hii na kuna baadhi ya wakulima bado hawajaelewa. Na wale ambao hawajaelewa wanakuwa wanafikiri kwamba hii lebo ya TOSCI hii ni kama ilivyokuwaga mchezo kwenye vocha, kwamba akikwangua pale anapata labda bahati nasibu fulani au zawadi fulani.
Tunaomba tupewe elimu ili tuzielewe hizo nembo zenyewe na mbegu original. Sasa kama tukipewa elimu hiyo itatusaidia ili tupate mavuno mengi.
Kupitia hiyo nembo imeweza kutusaidia kutambua mbegu ambazo ni feki na mbegu original. Kwa maana ya kwamba ukikuta hiyo mbegu yoyote utakayokuta na nembo hiyo, unaweza ukaitumia hiyo nembo kwa kukwangua sehemu, baadaye unaiposti mahala kufuatana na maelekezo ambayo yako kwenye ile nembo. Wakisha kujibu kwamba hiyo mbegu ni bora, basi unaendelea kupanda. Na usipopata majibu yoyote au utakapokuta mbegu haina hiyo nembo, ina maana hiyo mbegu inawezekana ikawa ni feki.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.